Novemba 8 mwaka 2021, hii ni Global TV Online kutangazia moja kwa moja kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Hii leo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu wamefika mahakamani hapa kwa ajili ya kuendelea kusikiliza shauri linalowakabili. Kumbuke kwamba hili ni shauri nambari 16 la mwaka 2021 ambayo inahusiana na masuala ya uhujumu uchumi na ndani yake kuna makosa ya ugaidi. Sasa hii leo shahidi wa nane amepanda kizimbani ambaye ni SP Jumanne Malangahe mwenye umri wa miaka 46. Mengi kati ya yale ambayo ameanza kuieleza muda huu wa mwanzo kabisa ni pamoja na ujumbe ambao alipokea kutoka kwa ASP Ramadhani Kingai na kumwagiza kwamba kuna kazi maalum unatakiwa kuifanya. Unataka kujua kazi hiyo ni ipi na aliambiwa kipi na kipi na Ramadhani Kingai ambaye kwa sasa ni RPC wa Kinondoni. Endelea kukaa karibu na Global TV Online. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Jina langu mimi ni Kisa Daniel, nyuma ya kamera yupo Dennis Mtima.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.